Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Alfatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV Online, ni matumaini yangu tupo tena kwenye jahazi hili la Hubbul Halal, jahazi ambalo kila siku linazidi kuongeza abiria na siti katika jahazi letu bado zipo za kutosha. Jiunge na familia ya Hubbul Halal uendelee kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na ndoa, mahaba, mikasa na kila kitu na namna kutatua matatizo katika ndoa. Basi huwa tupo hapa na wachambuzi na hutoa maelekezo ya kuweza kupata saada na utulivu katika ndoa, tukiamini hakuna ambacho kisichowezekana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibu tena mtazamaji, na leo niko naye tena Ukhti Rohia Yusuf, na leo tutakuwa tunaangalia zaidi mambo ambayo yatamweka mwanamke kuwa salama. Kinyume chake basi ni hasara, lakini tutakuwa tunajaribu kudadavua na kuweza kuonyesha njia hasa ambayo mwanamke itakuweka katika salama katika maisha haya tunaoishi na baada ya maisha haya siku ya kwenda kuulizwa, ukifahamu ya kwamba mke ataulizwa kwa mumewe na mume ataulizwa pia kwa mke wake.
Naam.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana. Kwa niaba ya watazamaji, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamul mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi chetu cha Hubbul Halali, leo pia tumekuja kwa lengo la kuweza kuwaelimisha wanawake au wanandoa, sababu hapa inaweza ikajumuisha kote, isikawa kwa mwanamke tu, ikaongelewa kwa mwanamke tu, au kwa mwanaume tu, imeongelewa kwa mwanaume. Hapana, hapa tunajumuisha, lakini sana leo upande huu tutasimama kwa upande wa mwanamke, kwa sababu mambo haya sana wanawake yametuacha nyuma. Sawa, mtu anaona kwamba ni jambo tu la kawaida, yani hachukulii kwamba hii ni halali wala hachukui hili jambo ni haramu, na hii yote inatokana na ukosefu wa elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kwamba mwanamke yoyote yule mwanamke ambaye ataandaa tandiko lake kwa ajili ya mume wake, akaandaa tandiko lake kwa ajili ya mume wake, kwamba mwanamke, yani sio tandiko kama unavyolichukulia tandiko kwamba labda eti kitanda, sio, hapana. Yani tandiko limemaanisha kwamba mwili kwa ajili ya kuliendea lile tendo lile la ndoa.
Akajiandaa yani kwa jumla.
Hapo ndo imewekewa kizuizi ili watu wasinini sana, sawa. Kwa hiyo sasa mwanamke ambaye ataliandaa tandiko lake Bitwibi nafsi, kwa roho iliyokuwa nzuri. Sasa ukaambiwa kwamba malaika wananadi, malaika wanatangaza na malaika wanasema. Wakamwambia mwanamke yule sasa, yeye haelewi wala hajui kwamba sasa ni muda wako, iendee kazi. Kazi ambayo anatakiwa mwanamke ambaye kaongelewa pale aiendee ni kwamba aingie kwenye jambo la kutekeleza ile haki ambayo anatakiwa mwanamke aifanye, ambayo ni jambo ambalo ni halali kwake na ni jambo ambalo lina malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwanamke yule ambaye atakapofanya jambo lile akamtekelezea, akatekeleza lile jambo, basi malaika wale, malaika kutoka mbingu ya saba, basi wanamtakia msamaha mwanamke yule kwa mara hii mara moja. Malaika, wewe fikiria mbinguni kuna malaika wangapi? Ardhini kuna malaika wangapi? Sasa malaika wale wanamtakia msamaha mwanamke yule endapo tu ameenda kwa roho safi kwamba na mimi nafanya kwa ajili ya Allah, natekeleza lile ambalo nimeamrishwa na Allah. Mwanamke yule anakuwa ni mwenye kuombewa msamaha na malaika usiku kucha, anaombewa msamaha na anaambiwa, anaombewa kwamba asamehe madhambi yake yaliyopita na apandishwe daraja. Umeona malaika wale wanakuwa wananadi. Sasa unaambiwa pale mwanamke anapokuwa yuko pale kwenye lile jambo, analienda lile jambo, basi malaika wanashuka kutoka mbingu ya saba. Malaika wanashuka kutoka peponi, wanakuja mpaka pale, wanazunguka kile kitanda, kama ni kitanda au tandiko, wanakuja wanawazunguka malaika. Malaika wanakuja wanawazunguka, alafu wanakuwa wanawapepelea. Wakati wanawapepelea we hauelewi, na huku wakiwa wanawaombea nyie msamaha. Sasa je, we mwanamke ambaye umekaa tu unasubiria kwamba mimi mwanaume mpaka atakapo, maanake kuna wanawake wengine shekhe, hana ule hamasa ile, hana kwamba hili ni jambo la fardhi kwangu, hili ni jambo ambalo lina malipo kwangu, hana. Yeye kakaa tu asubiria mpaka atakaponianza yeye. Unakosa malipo, so unakosa malipo. Alafu unaweza ukakuta wewe unafanya vile, mwenzia hana hata muda, hana hata time. Sasa wewe kwa sababu wewe ndo unajua au unaelewa ni kitu gani unachokifanya, hebu kuwa wewe ndo mnyenyekevu.
Kwa hiyo hii ni fursa nyingine kwa kina mama, na kama ulivyosema, wallahi katika vitu ambavyo vinaviashiria ya kuvunja ndoa nyingi ni tabia ya wanawake waliokuwa ni wengi sana katika tendo la ndoa. Ni wachache ambao wanaonyesha zile hisia zao kwa waume zao, lakini unaweza ukakaa na mwanamke wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi wa kwanza, wa pili, hakuonyeshi hata kule kukutamani uko nenda na nyumba.
Ni kweli.
Mpaka wakati mwingine anakujia mawazo, unaweza ukajiuliza mwanamme, hivi huyu hatamani?
Hana hisia huyu.
Hana hisia huyu? Basi hata siku moja, nikupe mfano, siku moja Saidina Ali alienda, Saidina Omar alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi kila napokutana na Ali, Ali anianze kwa salamu.
Naam. Naam.
Kitendo kile kilimshughulisha Saidina Omar. Kila wakikutana siku nyingine anakaa kimya maksudi, Ali hampi salamu, anajikuta yeye Saidina Omar ndio ambaye anamtolea salamu Saidina Ali.
Labda
Alipoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshtakia, ya Rasulullah, mi Ali anianzi kwa salamu. Ikabidi sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaite, akamuuliza, limadha la tabda Umar bisalam? Ali we, kwa nini unapokutana na Umar, kwa nini humwanzi kwa salamu? Sasa angalia binadamu tunavyokuwa. Sasa wako wanaume wengine kwenye ndoa zao wanaumia, kwa nini mke wangu mimi hajawahi hata kunigusa? Kwa nini mke wangu mimi hajawahi kunianzishia?
Hilo lipo hilo.
Kwa nini mke wangu hajawahi kunifanyia hivi? Kila siku wakati mwingine ile akili na inakupa unahisi kama yani unajipendekeza, huyu manake hanihitaji, inayehitajia ni mimi tu.
Kweli.
Basi jambo kama hili katika engo nyingine lilitokea baina ya Omar, Saidina Omar na Saidina Ali. Akamuuliza pale, limadha la tabda Umar bisalam? Saidina Ali akawa na majibu mazuri ya kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akaambia, lianani samituk, mimi Omar simwanzi kwa salamu kwa sababu wewe nilikusikia. Ulinisikiaje? Ulisema ya Rasulullah, yoyote mwenye kumwanza ndugu yake kwa salamu, ibana lahu baita fil janna, anayemwanza mwenzake kwa salamu, yule anayeanza Mungu humjengea nyumba peponi.
Wasalamu.
Na mimi Omar simwanzi kwa salamu, nataka hii sadaka yangu iwe kwake, nyumba hiyo ajengewe peponi. Angalia kwa masahaba, kwa ni vitu ambavyo, kuna vitu vidogo ambavyo waweza kuvipuuzia, lakini vinatengeneza ndoa ukivizingatia, lakini vinaharibu. Katika vitu ambavyo vinatafuna nyoyo za wanaume wengi ni kutokuwa na utayari kwa wanawake. Mwanamke unatakiwa useme, unapata raha, sema mashaallah, mume wangu, Mungu akuweke, Mungu akuweke, Mungu akuweke. Kuna maneno pale ambayo mwanamke anatakiwa kuyasema.
Ndio, ndio.
Unaunga bando na wewe, usisubiri bando ikate tu. Yako maneno pale la kufurahisha furahisha. Na wakati mwingine ule ukimya wengine ambao hauna tamantic, ndio maana mwanamke anakwambia mimi nafanya lakini naumia, sisikii chochote, mimi namridhisha tu, kwa sababu wewe mwenyewe umeshaua hisia zako. Mwanamke umeshajifanya nunda. Mwanamke manake unajifanya umekakamaa, hulegei, hulainiki, wewe upo tu yani. Siku ya siku utapata maumivu, siku ya siku utapata madhara. Mi kwa kusikia kabisa wengi katika wasichana anakwambia mimi nafanya tu kumridhisha tu yani, lakini akiwepo sio ni umuhimu, asipokuwepo mimi naona yote sawa sawa.
Kawaida
Sasa unafikiriaje sasa mwanamme ambaye amekuoa akusikie unasema maneno kama haya, au ahisi yani mimi kwa mke wangu nipo tu, almradi nipo hapa, ndoa lazima itavunjika.
maneno kama haya ni kweli yanauma.
Na katika mambo ambayo wanawake au wanandoa tunatakiwa tuchunge ni maneno,
Kauli
kauli. Wewe hata kama huhisi, kwa nini unamwambia mumeo mimi hata ukinifanya na kama tama, manake unapoteza muda wako tu? Ni maneno ambayo yanaathiri.
Rashid ni hivi, wanawake wengi sasa hivi wanaona kwamba mume ni mtu wa kawaida tu, lakini hawajui kwamba mume kapewa daraja gani, mume ni nani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba laiti ingeamriwa kiumbe kumwabudia au kumsujudia kiumbe mwenzake, basi mimi ningeamrisha kwamba mwanamke kumsujudia mume wake. Jambo kubwa hilo, subhanallah.
Naam.
Sasa we mwanamke wewe ambaye haujui daraja ya mume wako, daraja ya mume wako ni kubwa na haifananishwi na kitu chochote,
Naam.
na sifa ya mume wako ni kubwa, haufananishi na kitu chochote. Tukaambiwa lau ukapewa dunia nzima jinsi ilivyo na vile vilivyomo pale, bado hujafikia ile thamani ya mume kwako, au bado hujafikia ile haki ya mume kwako, bado hujamaliza. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, akasema hivi, wewe mwanamke hata kama akaona mumewe atoka damu puani, abubujika usaa puani, mwanamke akaingiza ulimi wake akafyonza ule usaa au akafyonza ile damu, bado atakuwa hajatekeleza bado haki za mume wake, bado atakuwa hajazitekeleza. Hivi wewe jiulize, ule usaha kama ulivyo usaha, ulivyo uchafu, lakini mtu aingize ulimi au fyonze, lakini bado atakuwa bado hajatekeleza.
Wasichana wa TikTok na Facebook, basi wallahi, pamoja na yote hayo na daraja ambayo mume kapewa, basi aweza kumthaminisha mume wake kuliko mpita njia au rafiki au shoga au mshikaji, basi akawa na thamani kwenye maisha yake kuliko yule ambaye ameambiwa pepo yake iko chini ya miguu yake.
Aisha radhiallahu anha alisema hivi, laiti wanawake wangejua, laiti wanawake wale wangejua thamani ya mume kwake, basi mwanamke angejalia, angefanya mwanamke kwamba mume anaporudi tu mwanamke ule akafika akampokea mume wake, akamkalisha mume wake pale, kisha hata kama atakuwa kapita kwenye mtaro ule mchafu umechanganyika kila aina ya uchafu, kapita pale kachafuka, basi wangejua haki zile, wakajua thamani ya mume, basi mwanamke angechukua shavu lake lile Akachukua unyayo wa mume wake akafuta kwa kupitia shavu lake, kwa ile kutaka nini? Kwa kutaka kujua nini? Thamani au haki. Na mtu anayefanya hivyo ni mtu ambaye anahitaji radhi za nani? Radhi za mume na radhi za mtume na radhi za Allah.
Mnafeli wapi wanawake?
Wanawake wengi tunafeli sana kwa sababu tunafeli hapa. Kwanza wanawake wa sasa hivi TikTok, WhatsApp, Instagram, sijui Facebook ndo tulipo. Hatupo kwenye masuala ya kuhudumia mume, hatupo kwenye masuala ya kutafuta fadhila na radhi za Allah, hatupo. Sisi tumekaa sana kwenye ma TV, tumekaa sana kwenye mitandao, tumekaa. Mume anakuja, uone sasa msiba ulipo. Mwanamke zinduka. Mwanamke mwenzangu nakuhusia, wallahi wabillahi, na kesho utaenda kuulizwa, kwa sababu mwanamke ataulizwa kwa ajili ya mume wake, kamfanyia nini? Ulimtumikia vipi mume wako? Baada ya kuulizwa utaulizwa ulimtumikia vipi mume wako? Umeona? Sasa mwanamke, mume anaingia ndani tu, anamkuta pale mwanamke akakaa achati. Hana mume maskini mume labda saa zingine katoka toka saa 10 alfajiri kaenda kazini, kaenda huko saa zingine ndo kaenda kubeba zege, subhanallah.
Hana habari.
Karudi mwanaume kachoka labda saa 3 ile saa 4 labda kachoka mwanzo mpaka mwisho. Basi hata ile kwenda kumpokea umeshindwa. Mwanamume ndo kwanza, mwanamke ndo kwanza anachati pale. Sasa kile kitendo kile saa zingine ndo anaweza akamwita dada, njoo mpokee babako, karudi.
Dada, mwekee chakula.
Mwekee chakula babako, kamwekee maji. Yeye kakaa pale ukumbini, na saa zingine baba ndo anafika, ishafika akasimama labda pale maskini anasubiria labda mke wangu atanyanyuka kwa mahaba aje anipokee mzigo aniliwadhe. Umeona? Lakini ndo kwanza dada, njoo mpokee babako, alafu peleka nini mzigo huu, alafu muandalie chakula, mweke na maji. Haki zako umeziweka wapi mwanamke wewe? Mwanamke uliotingwa na ulimwengu, uliotingwa na dunia wewe, ukumbuke kwamba kila kitu unachokifanya unaandikiwa, na kila kitu unachokifanya utaenda kuulizwa wewe kutokana na mumewe.
Na wanawake walio wengi siku hizi wanatengeneza ukaribu baina ya waume zao na wafanyakazi. Anayempokea mume wako wewe, mwanamke hainuki kwenda kumpokea mume wake, anapokea mfanyakazi za saizi, bosi karibu, atamkaribisha, atawenda. Manake bila mwanamke kujitambua au manake ni kuto kupata elimu, anatengeneza ukaribu wa hali ya juu baina ya mume na mfanyakazi. Na ni thubutu kusema hakuna nafsi yoyote ambayo hapendi kufanyiwa vitu vizuri. Wakati mwingine shaitani pale pale ndipo anapoanzia, unaanza kulinganisha, mbona huyu dada akija kunipokea ananiambia bosi pole, pole na kazi. Siku ya kwanza utachukua kawaida, lakini siku ya pili karibu bosi, bosi vipi, kuna juisi nikuwekee.
Hapo sasa
Mama mwenye nyumba au mke aliyeolewa ana habari, hakufadhilishi, hakuulizi, hana time na wewe. Siku ya siku unakuta manake hata manake mwanamume wewe mwenyewe tu shaitani na kubeba, ukiwa na matatizo humwambii mkeo tena, unamwambia mfanyakazi, jana bwana kazini nimechoka na hivi na hivi, kwa sababu mfanyakazi kila siku anajaribu kuwa karibu na wewe.
unaenda kumwambia mfanyakazi.
Anataka kujua bosi unahitaji nini, mke wako hakuulizi unataka nini. Sasa baadaye mambo yakiharibika mwanamke anakuwa mkali. Na wanawake wengi ambao hawana muda wa kushughulikia waume zao hujifanya wana mapenzi, hujifanya manake wana uchungu wa lile penzi, lakini siku ya siku hakuna vitendo.
Kweli.
Kama kweli wewe unampenda mume wako, inakuwaje wewe mume wako akaribishwe na mfanyakazi? Inakuwaje wewe mume arudi kazini, hakuna mazungumzo, wewe umekaa unaangalia michezo, unaangalia television. Mume anarudi anakwenda bafuni, anakoga, chakula anasema na chakula mezani, anakula chakula pale, wewe umekaa hata utikisiki upwesi, unaangalia matamthilia yako ya wiki nzima, umekaa pale. Mume kamaliza, amenyanyuka pale, anakwenda ndani analala, wewe una habari yoyote yani, hukushughulika. Mume kalala mpaka kasinzia, bibi hupo unaangalia tamthilia.
Naangalia.
Na mwanamke ukirudi pia basi ushakuja kule chumbani kule, bado una simu saa 4 za usiku, saa 7 za usiku, bado una peruzi mtandao, bado una chat, bado una hiki. Hivi kweli jamani, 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 hawa tutasalimika?
Tutasalimika.
Hawa wanawake wa aina hii walilelewa?
Saidina Omar anasema alimu nisaukum kaifa yakunu sakani, wafundisheni mabinti zenu watavokuwa burudani katika nyumba. Hapa tumekosea wapi jamani? Eh? Kisha mwanamke wa aina kama hii mume wake akioa atavunja vichwa nyumba nzima, anataka kuniua, umeniolea. Lazima, kwa sababu bila kutafuta halali kwa mtu mwenye mwanamke wa aina hii ataingia kwenye uzinifu.
Ni kweli wanawake sisi kama yani wanawake kama wanawake kwamba tumeshajisahau sana. Tunaona kwamba sasa hivi kule kuwekwa mfanyakazi mwanamke anaona ndo kaishamaliza kila kitu. Kumbe ile imewekwa mfanyakazi ili saa zingine akupe support ya vitu, saa zingine labda hujiwezi. Kwa vitu vingine afue nguo za watoto sawa, apike vyakula labda vya watoto sawa, lakini haki jinsi ilivyo, haki kama haki, chakula cha mumeo wewe hakitakiwi kipikwe na mfanyakazi, kwa sababu mfanyakazi yeye hajaja kwa ajili ya yeye, kaja kwa kazi zingine. Umeona? Lakini siku hizi mamlaka yote, mfanyakazi anapika, mfanyakazi anatandika kitanda, mfanyakazi anamfulia mume, mfanyakazi anamnyoshea mume, sawa? Mfanyakazi ndio kuja kumpokea mume, alafu mwanamke wewe upo umekaa tu. Ah, mimi sidhani kipande fulani kisinipite. Yaani mimi sijui, mimi si
Na wakati mwingine mwanamume unaweza kapeleka mahitaji ya familia, mama mwenye nyumba siku ya tatu hajui kama umeleta mahitaji, anajua mfanyakazi.
hafahamu.
Tuhitimishe hapo. Hii manake katika migogoro na maharibiko ya mporomoko wa maadili, kuna mke na mume wako mezani wanakula.
Naam.
Sasa yule bwana amekula chakula pasi na kujua nani kapika, akasema mashallah, chakula kitamu sana hiki, chakula kitamu sana, yaani chakula cha leo nimekipenda.
Kitamu.
Kilichotokezea, yule mwanamke aliinua ile sahani yake pap, akaivunja.
Subhanallah.
Mwanaume hajui nani kapika, lakini ile roho mbaya yule bwana kukisifu chakula ambacho hakukipika yeye mke, basi ilimkwaza akaivunja sahani ya chakula mbele ya mume wake.
Sasa kama ulikuwa unataka wewe unalijua kwamba hili litakuja kutokea, wewe ndio unatakiwa sasa ujitahidi na ujitume, nipike chakula kwa ajili ya mume wangu, nipike chakula au niandae kwa ajili ya mume wangu. Hata kama yule mfanyakazi atapika chakula cha jumuiya, lakini mumewe, hebu jitahidi muandalie mumeo chakula, muandalie mumeo mavazi, muandalie mumeo malazi. Sasa siku hizi imekuwa shekhe, hadi chumba unacholala wewe na mumewe, mfanyakazi anakuja kujua kwamba kumbe baba na mama wanalala waelekea hivi, kumbe baba na mama umeona? Sasa hali kama hii inasababisha ndoa nyingi zinakuja kupata mipasuko kwa sababu wanawake kuja yani kutokujitambua kwamba yeye ni nani na mume ni nani, anatakiwa afanye nini kwa mume.
Asante. Naam, mtazamaji, tunahitaji komenti zako na maoni yako, basi weka hapo chini ya video na tutashukuru sana kwa ushirikiano wako. Hubul Halal hii ipo kwa ajili yetu sote, unaweza kushiriki na wewe popote ulipo duniani, unaweza kututumia maoni yako, lakini kama ni mwathirika au na fikra ambayo unataka kuipeleka kwenye jamii ili isaidie, milango iko wazi. Wasiliana nasi na sisi tutayapokea, tutayafanyia kazi. Hatuna la ziada, tukushukuru sana na endelea kuichagua Alfatah TV Online. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, mwenzangu ni Ukhti Rauhia Yusuf.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.